Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi wa klipu za Southern. Leo nawaletea dawa ya kukubalika, kupendeka, kuvutia kwa watu. Unajua, unaweza ukawa unafanya shughuli zako mzuri kabisa, lakini ukawa hupendeki kwa watu. Dawa ya mvuto ya kukubalika kwa watu, kupendeka na kufurahika. Umeona? Sasa ukishafurahika kwa watu ndipo utapata sasa nini? Kupata pesa, kwa sababu pesa inapatikana kwa mtu amekupenda. Iwe ni mwanamke, iwe ni mwanamume, iwe ni mtoto, akikupenda unashangaa mtu anavuka maduka matatu anaenda duka la mwisho. Umeona? Kwa sababu kampenda yule mwenye duka, huduma ni nzuri. Unaweza ukawa hata huduma zako ni za kudengua dengua, lakini ikaonekana kuwa huduma zako ni nzuri kwa sababu ya mvuto wako wa mwili. Mvuto wa mwili ndio unaomfanya mtu kipato kiongezeke. Kipato chetu sisi tunategemeana sisi kwa sisi, hakuna binadamu anayejitegemea kipato yeye mwenyewe. Kwa hiyo na sisi sasa kama sisi tunatakiwa kuweza kujiweka sawasawa ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Dawa zipo aina nyingi, lakini kuna dawa zingine ambazo ziko simple kwa ajili ya kukusaidia kupata mvuto. Na pia vile vile kuna watu wananipigia simu, wanasumbuliwa na mashaitani, wanasumbuliwa na majini. Nitakupa dawa, ni dawa gani uweze kuifanya kwa ajili ya kuweza kuondosha tatizo au kuondosha mabalaa au kuondosha mashaitani katika nyumba au katika mwili wa mtu au mahali pa pango na kadhalika. Japo wale wa ndani ya pango wanazidiana nguvu na wa ndani ya nyumba, na wa ndani ya nyumba anazidiana nguvu na wa ndani ya mwili, na wa ndani ya mwili wanazidiana nguvu na wa makaburini, na wa makaburini wanazidiana nguvu na wa baharini au ziwani. Mahali pale pote pana roho, pana majini, pana mizimu, pana mashetani na kadhalika. Na pia wa baharini wanazidiana na wa porini. Kwa hiyo hiyo ni sayansi ambayo inatakiwa uweze kuifahamu vizuri ili uweze kujua njia na tekniki za mashetani. Unaweza ukafanya namna gani ili kuweza kuwadhibiti majini na mashetani kwa njia ya dawa, na ni dawa gani unaweza kutumia ili kuweza kujiweka sawa sawia. Inshallah taala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, somo hilo litafikia na tutaendelea kujuzana na kufahamishana mambo mengi mbalimbali kuhusu masuala ya majini na elimu mbalimbali. Hapa tulipo katika dunia hii tuna mambo mengi sana ambayo yanahitaji kuweza kujuzana au kufahamishana kuhusu roho, kufahamishana kuhusu majini, kufahamishana kuhusu mizimu na kutofautisha tofauti ya jini na mzimu. Katika kipindi hiki ni vipindi ambavyo ni vizuri sana katika kuweza kukutambulisha na wewe kuweza kufahamu ni nini unaweza kukifanya katika dunia hii ili uweze kuendelea na mambo yako pasipokuwa na mikwamo. Na vitu vingi sana vinavyokwamisha maisha yetu, maendeleo yetu, utafutaji wetu, afya yetu ni majini na mashaitani. Asante sana. Hiyo clip tutakuja kuwatengenezea ili muweze kuwajua vizuri majini na mashaitani. Asante sana. Dawa hii, dawa yetu ambayo ni dawa ya mvuto, na kupendwa na kukubalika kwa watu. Chukua unga wa mchele, unga wa mchele kama mchele, lakini sasa mchele huo unatakiwa ukaununue katika duka linalouza sana. Pia maua ya mgagani na yenyewe saga, changanya katika huo unga wako. Alafu chukua dawa inaitwa mchekea, weka ndani yake. Chukua mpapatiko, weka ndani yake. Halafu chukua na kariaria, kariaria hii weka ndani yake. Halafu chukua mripu, weka ndani yake. Chukua miski ya unga, miski ya unga tia ndani yake. Chukua muosha fedha, Kichina wanaita omwetango, Kiingereza wanaita ngoja bagore. Asante sana. Pia vile vile unachukua na nyange nyange. Nyange nyange huyu huwa ni ndege. Ndege huyu ni mweupe sana. Huwa wako mara mbili, kuna mwenye miguu miekundu, kuna mwenye miguu mieupe. Basi mwenye miguu mieupe huyo ndiye anatakiwa. Ukikosa huyo, basi chukua kuku jike mweupe, kuku mwanamke mweupe, manyoya yake yale chukua kidogo, saga, weka ndani yake pamoja na ule moyo wake. Hapo tayari utakuwa umeshakamilisha dawa yako. Zote ziwe unga. Basi tumia dawa hii kwa kudekia katika biashara yako, kuoga wewe mwenyewe, inaleta mvuto sana. Lakini sasa ni kitu kimoja ambacho huwa tunashindwa kuelewa sisi wanadamu. Unapofanya mvuto katika mwili wako, je, huna kifungo cha aina yoyote? Na unapokuwa una kifungo cha aina yoyote, hata kama utatumia dawa ni sawa na kwamba unafanya bure. Ni sawa kwamba unamswaga sasa mbuzi aende nyumbani, halafu wakati huo kafungwa kwenye mti. Sasa sijui kama ataenda namna gani, mpaka umfungue kwanza, halafu mswage aende nyumbani. Thank you very much, Mr. Soda Enogi. Hapo tunakuwa tumefanikisha kama utafanya dawa hii ukiwa hauna kifungo cha aina yoyote. Na ni jinsi gani je unaweza ukajifungua kama umefungwa kifungo cha haswa haswa kabisa? Ni jinsi gani unaweza ukajifungua? Kujifungua kuko mara mbili au mara tatu. Unaweza ukawa umefungwa na roho wako, unaweza ukawa umefungwa na mizimu yako, unaweza ukawa umefungwa na majini wako, unaweza ukawa umefungwa na mtu, unaweza ukawa umejifunga wewe mwenyewe. Hapo hizo dawa za kufungua na zenyewe zinakwenda zinakifautiana. Asante sana kwa kumsikiliza Soda Ngeni. Tunaendelea na vipindi na Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, dawa zangu ziwasaidie kwa kila mnalolifanya likaweze kufanikisha. Wabeja sana. Goodbye.